Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi tayari tulikuwa tushaweka maneno, lakini si mbaya tukarudia kwa ajili ya kukumbushana. Lakini Christina, una kila sababu ya kushukuru CHAN na Taifa Stars. Leo umezungumza mbele ya naibu waziri. Ungekuwa zako Tabora huko usingepata fursa kama hii. Mimi mwenzio nimeshamzoea sana, nimesafiri naye Morocco, South Africa, Zanzibar, kote huko nilikuwa karibu na naibu waziri. Wewe kwa mara ya kwanza unapata nafasi ya kuwa na mtu mkubwa katika nchi yetu kwa sababu ya CHAN, kwa sababu ya Taifa Stars. Vinginevyo ungekuwa zako Uyui saizi unapambana na walimaasali. Sema asante Taifa Stars.
Yaani swala ni kwamba
Sio muda majibizano. Wewe shukuru tu.
hivi sio mimi sikujibu. Mheshimiwa Naibu Waziri, Tabora United, si ndio? Tabora United msimu ujao ninaamini tutapanda wote ndege moja, tunakwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Yaani Mwenyezi Mungu akijalia tukiwa na pumzi na uzima, sisi na sisi Tabora ndio ambao tutakuwa timu ya kwanza Tanzania hii kwenda kuleta kombe aidha la klabu bingwa ama michuano ya shirikisho. Msicheke jamani, mimi nawaambieni ukweli kwa sababu amenichokoza. Mimi nilikuwa nazungumzia mambo ya Taifa Stars tu. Sasa yeye akaenda kunichokoza kwenye timu yangu ya Tabora. Na mimi ndo namwambia kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri, tuombe Mwenyezi Mungu atupe pumzi. Sisi tumetenga bajeti ya bilioni 5 kufanya usajili. Na hiyo bilioni 5 Mheshimiwa Naibu Waziri, ndo nakwambia kabisa kwamba Tabora msimu ujao tunachukua kombe la ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, lakini pia tunachukua kombe la michuano ya CRDB Bank Federation, lakini na cha tatu sisi ndo tutakwenda kuleta kuitangaza Tanzania baada ya kuleta kombe katika michuano moja hapo, lazima kombe lije hapa. Kwa hiyo Ahmed Ally, mimi nasikia kwa faraja, lakini na mimi msimu ujao tutazunguka naye sana na ataenjoy. Na mimi mheshimiwa nakukaribisha Tabora, nakukaribisha sana Tabora, karibu sana.
Kupata vichekesho kama hivi unabonyeza 5. Ndugu zanguni, tuko hapa kwa ajili ya jambo kubwa ambalo linaikabili timu yetu ya taifa ya Tanzania, nalo si jingine ni ushiriki wa michuano ya CHAN. Tayari viongozi wetu wameshatimiza wajibu wao. Wajibu wao ilikuwa ni kuomba kushiriki michuano hii, wakapambana. Nchi nyingi zilikuwa zikihitaji kuandaa mashindano haya, lakini kutokana na uimara wa serikali yetu na uimara wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, tukashinda tenda hii na tukapata nafasi ya kuwa wenyeji wa michuano ya CHAN kwa mwaka huu wa 2025. Wao wameshatimiza wajibu wao. Palipobaki ni kwetu sisi wa Tanzania, ni kwetu sisi mashabiki wa mpira wa miguu kwenda kuonesha kwa vitendo ya kwamba walipigana vita ambayo ndani yake ina uhalisia, na uhalisia wake ni sisi kwenda uwanjani katika mechi zote ambazo michuano ya CHAN itakuwa inacheza. Haijalishi iwe ni Tanzania, iwe ni timu yoyote ile, ili mradi ni Benjamin Mkapa ana uwanja wa Amani kwa kule visiwani Zanzibar. Jukumu letu sisi ni kwenda uwanjani kushuhudia mechi hizo. Lakini tukio kubwa kabisa ambalo linabeba thamani ya mashindano haya na itabeba thamani ya Tanzania ni mechi ya tarehe 2 ya mwezi wa 8, kwa maana ya mechi ya ufunguzi. Tunapaswa kwenda kuipamba Benjamin Mkapa, kwenda kuifanya Benjamin Mkapa ikameremeta kwa jezi yetu ya blue siku hiyo. Kila Mtanzania, kila mwanambagala ahakikishe ya kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 8 anakuja Benjamin Mkapa kuja kuhanikiza tukio la ufunguzi. Ndugu zanguni, hii ni heshima kubwa mno kwa nchi yetu, hii ni heshima mno kwa taifa letu. Tuna kila sababu ya kuipokea heshima hiyo na kuionyesha kwa vitendo. Hili ni tukio ambalo kujirudia kwake Pengine miaka 50 ijayo. Sasa nani ana uhakika hapa miaka 50 atakuwepo? Na hata kama utakuwepo, utakuwa mpunga umeshainama, unaweza usiende tena Benjamin Mkapa. Sasa hivi tuna nguvu, tuna afya, ndio wakati wa kushiriki katika historia hii, kwenda uwanjani, kwenda kuhanikiza katika tukio hili. Ndugu zangu wana Mbagala, sisi tunasifika ni taifa la soka, na taifa la soka sio midomoni tu na kwenye vijiwe. Taifa la soka maana yake ni watu kwenda uwanjani mechi zinapochezwa, haswa haswa mechi za Tanzania na haswa haswa mechi ya ufunguzi. Na ndugu zanguni, tuhakikishe ya kwamba kila anayekuja uwanjani anakuja na jezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Tukiangalia majukwani, ionekane kweli timu ya taifa ya Tanzania inacheza. Sisi hapa Simba Sports Club ndiyo timu yenye jezi bora, ndiyo timu yenye jezi nzuri Afrika nzima, lakini kwenye michuano ya CHAN tusivae jezi zetu za Simba, tuvae jezi za timu ya taifa ya Tanzania. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, asante kwa kunipa nafasi tena ya kuzungumza. Niseme ndugu zanguni, hii CHAN ni ya kwetu na isiishie tu kuwa ya kwetu, na kombe lenyewe tunalihitaji vile vile. Ili tulipate, tunahitaji mchango wa kila mtu, tunahitaji mchango wa kila Mtanzania, tunahitaji ubingwa wa CHAN.